Kazi ya walimu ni kazi kama kazi zingine, na tunapofika kwenye kazi hakuna demokrasia kwenye kazi. Yaani tukikubaliana hiki ni kipindi chako unafundisha kwa wiki unafundisha vipindi 7, ikifika lazima hivyo vipindi 7 vifundishwe. Huwezi ukaanza kuweka demokrasia, unajua mkuu wa shule au mwalimu mkuu unajua saa hizi sijui na walimu yani sasa siasa, mwenyekiti, imeanza kuingia kila mahali. Ama nadhani pia tunataka kuharibu nchi. Hatuwezi. Haiwezekani mwalimu mkuu anamwambia mwalimu 1 2 3, lakini mwalimu anasema mwalimu unajua sijui nini. Si sawa. Ikifika kwenye wajibu hakuna demokrasia. Tufanye demokrasia huko kwenye vikao na nini, lakini tunapoanza kutekeleza, niwaombe walimu wenzangu, hii ni wajibu wetu, ni kazi tulizosomea ndio zinazotupa heshima mjini. Tunaamini mnafanya kazi kubwa sana na nzuri sana, tena zenye heshima. Ukimwona daktari ametengenezwa na mwalimu. Mkuu wa wilaya huyu hapa alikuwa anaelezea Mzanaki. Mzanaki kuna walimu, mkurugenzi kuna walimu. Kwa hiyo tunapata heshima kubwa. Ni sisi tu kutengeneza mazingira fulani fulani ya kutuwezesha.
Kubwa zaidi kwenye hilo ni kufanyia kazi haya tuliyoambiwa na wadau mbalimbali waliozungumza mahali hapa na ambao hawajazungumza. Ni mambo mazuri ya muhimu ambayo serikali ya Mheshimiwa Rais Samia inatupa nguvu, imetuwezesha, miundombinu inajengwa. Kwa ni sisi kuitumia ipasavyo. Kwa ni muhimu sana hilo. Kwa mfano kwa mwalimu mkuu au mkuu wa shule, kwa sababu wewe ni mamlaka kamili ya nidhamu, TSC anajua vizuri kwenye hilo eneo. Ni vizuri kukumbushana kwenye hili, walimu tuwe na nidhamu na tuwe na tufuate zile professional code of conduct vizuri.
Lazima tuwekeane targets. Kuna target ya mwanafunzi na target ya shule. Target ya shule tumesema tutaziondoa division 0 kwa mfano na division 4. Lakini maana yake tutaongeza 1, 2 na 3. Lakini pia tumesema watoto wetu watapata targets za A. Maana yake tutaingia huo mkataba kati ya sisi hao. Sasa yale yanayomhusu mkurugenzi kuyafanya yatokee, yanayomhusu afisa elimu wa kata na afisa elimu wa wilaya yatokee, na mkuu wa shule na mwalimu wa taaluma, lazima tukutane mahali hivi vitu viweze kutokea. Kwa hiyo tukiweka hizo targets pamoja, lazima tutaweza kufanikiwa na tutaweza kutoboa hapa tulipo. Tumesema tutaweka jitihada zaidi kwenye madarasa ya mitihani na tuongeze muda zaidi wa kujifunza na kufundisha, na tuwe na remedial classes. Watoto hawa Jumamosi lazima wasome. Watoto hawa wanatoka saa ngapi jioni siku za kazi? Wanatoka saa ngapi? Siku za kazi za kawaida, ni kama angekuwa anasoma kawaida, anatoka saa ngapi? Saa 8, saa 8:30. Madarasa ya mitihani lazima tuongeze muda wa watoto kutoka. Na ninafahamu kuna shule zinafanya hivyo, lakini tuongeze hiyo jitihada.
Tunataka watoto wetu wawe na elimu bora, sawa eh? Yamezungumzwa mazingira ya Msakila, yamezungumzwa mazingira ya Kantalamba, lakini sote tunajua hata ukifika nyumbani kwa mtu ameweka garden nzuri, amefanya nini, inakuimpress.
Vos FM.